Na watu wakakuwa hawakuheshimu, familia wakawa wanakudharau, na watu wakakuwa hawakuona hauna maana. Kubali Yesu akutumie, utakuwa na thamani. Leo mnanisikiza hapa, maana Yesu ndiye alinipa thamani. Kuna wakati hata nikiongea hata kuku haingenisikiliza. Hakuna mtu angekusikiza. Unaongea hakuna mtu hata anataka kusikiza. Lakini Yesu anapokupa value, utaongea watu watakusikiza kwa jina la Yesu Kristo. Punda akapata thamani, maana amekubali Yesu amtumie. People of God, children of God, you need to allow Jesus to use you ili upate value, maana Yesu ndiye mwenye thamani. Akishaingia ndani yako anakupa thamani. Yesu aliita hiyo punda aje aipatie thamani. Umeitwa na Yesu. Yesu akupe thamani kwa hiyo familia yenu. Mungu akupe dhamana kwa ulimwengu mzima. Kuna watu wakikubali Yesu hapa, mtakuwa vyombo vya dhamani. Maandiko nasema yoyote atakayejitakasa atatumika kwa kazi yoyote iliyo na heshima, iliyo na nini? Utakuwa unadhamaniwa sana na Mungu. Mungu anakupa dhamani ambayo sio ya kawaida. If only you can accept Jesus. Anakupa dhamani. Haleluya. Ni wangapi wanataka Yesu awape dhamani? Sema Bwana Yesu, naomba unipe dhamani.
Bwana Yesu, naomba unipe dhamana.
Nimedharauliwa, nimedunishwa, lakini Yesu uniinue.
Nimedharauliwa, nimedunishwa, lakini Yesu.
Maandiko nasema anainua walio chini.